Naam, ukimwangalia Manyanya unajua tu kwamba amepokea taarifa ambazo sio nzuri. Na mpenzi mtazamaji, dondosha komenti yako. Je, unafikiri ni tatizo gani ambalo Manyanya ameweza kuambiwa kwenye simu mpaka likamfanya aweze kushituka kama alivyoweza kushituka hivyo? Mimi ninasema kwamba hizo taarifa ni kuhusiana na msiba wa mtoto wake. Kama tunavyofahamu ni kwamba bibie Kathy alienda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kuyapoteza maisha ya mtoto wake na nani na Manyanya ama Mati, kwa sababu bwana bibie Kathy hataki maendeleo ya bibie Mati. Sasa kikubwa tu ni kwamba tuweze kumpa pole ndugu yetu Manyanya kwa taarifa hizo, japokuwa taarifa hizo hazijaweza kuwekwa rasmi, lakini ukijaribu kuangalia namna ambavyo Manyanya alireact baada ya kupokea simu hiyo, na hiyo simu ilikuwa imetoka kwenye nini, kwenye mikono ama kwa mama yake na Mati kama ulivyoweza kuangalia. Sasa hii inamaanisha nini? Kwamba na hizo taarifa zinaonekana ni za kuhuzunisha. Hii inamaanisha kwamba dogo kafa, yani kiufupi dogo kapoteza maisha, na ile mipango ya bibie Kathy imeweza kufanikiwa. Nikukumbushe tu kwamba like video hii, share, pia usisahau kusubscribe. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Manyanya kwa sasa yuko na maisha mazuri sana na mke wake bibie Violet. Mama yake mwenyewe anaona aibu, yani kiufupi aliweza kuambia kwamba wanangu, mimi nataka niondoke niwaache kwa sababu naona mipango yangu imesha feri. Sasa vijana wakamwambia kwamba mama, hutakiwi kuondoka kwa sababu tuko pamoja na bado tunakupenda, tunatakiwa tuwe pamoja kabisa. Angalia upendo alioko nao Manyanya, pamoja na kwamba anafahamu kabisa mtu ambaye anaivuruga ndoa yake ni mama yake mkwe, lakini anasema kwamba wewe baki tu humu ndani mama yetu, huna pa kuondoka. Sasa kwa sasa walikuwa na furaha sana, lakini kikubwa ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba Manyanya tayari hapo alipo hana dume la mbegu, yani kiufupi hana mtoto wa kiume tena, na hii ni mara baada ya kupokea simu ambayo ilionyesha kabisa kwamba hii simu ina taarifa ambazo sio njema, taarifa ambazo sio nzuri kwa Manyanya, na ndio maana aliweza kureact kama alivyoweza kureact pale baada ya kupokea simu hiyo. Ni kwamba tumpe pole kwenye comment Manyanya, kwa sababu hili jambo ni letu sote, na mashabiki ambao mnazidi kuifuatilia series hii ya Dunia, ni waombe tuweze kucomment kabisa kuhusiana na swala hili ambalo limemtokea Manyanya, japokuwa halijawekwa rasmi. Unafikiri ile simu ilikuwa inahusiana na nini kama sio taarifa za msiba wa mtoto wake? Ni taarifa gani? Hebu comment tuweze kupata jibu moja. Unafikiri ile taarifa iliyotolewa kwenye simu na mama yake Mati ilikuwa ni taarifa gani? Kwa mimi ninavyofikiri na ninavyoangalia kabisa, zile taarifa zinahusiana na msiba wa dogo, msiba wa mtoto wake na Manyanya. Sasa hali hii itakwenda kumfanya Manyanya ajione kuwa sio mwanaume mwenye bahati, lakini hali hii pia ukijaribu kuangalia kwa upande wa pili itakuwa ni furaha kwenye ndoa yao, kwa sababu itaimarisha mahusiano kati ya mke wake Violet pamoja na yeye mwenyewe, yani kila mmoja atajiweka huru kwa mwenzake. Yani kiufupi pia Violet atapata nafasi ya kuweza kumfariji Manyanya na kujiweka karibu naye, kwa sababu kama tunavyofahamu kwa sasa bibie Violet alikuwa akimuogopa sana Manyanya kutokana na hali ambayo yuko nayo kwa sasa na kutokana na usaliti aliokuwa akimfanyia, alikuwa sio huru kabisa kwenye mahusiano yake. Lakini kwa sasa kutokana na taarifa hizo ambazo zimesababishwa na mwanamama mshenzi huyu hapa bibie Kathy, nafikiri zitakuwa ni nafasi ama itakuwa ni nafasi kwa bibie Violet kuweza kumfariji na kutengeneza upendo upya kabisa na kujenga familia upya yenye uimara ulio thabiti pamoja na mume wake Manyanya. Sasa ni kwamba tuweze kutoa neno moja kuhusiana na bibie Kathy na ule uchafu ambao anaufanya. Unafikiri bibie Kathy anafanya hivi ni kwa sababu ya hasira au ni tabia yake tu aliyoko nayo? Sasa asipoangalia bibie Kathy, mwisho wake utakuja kuwa mbaya, kwa sababu mambo anayoyafanya hata shetani anamuogopa kabisa.
Lakini pia haya ni makosa ambayo aliyafanya Manyanya. Unafikiri kama Manyanya angeweza kumkubalia bibie Kathy, yani kutoka naye kimapenzi, haya yote angeweza kutokea? Yani matokeo ya yale aliyoyafanya bibie mtaalam bwana Manyanya ndo yanaonekana sasa hivi, kutokana na kwamba aliweza kumkataa bibie Kathy na kudai kabisa hawezi kutoka kimapenzi naye hata siku moja. Sasa yamegharimu maisha ya mtoto wake. Aisee, kwa kweli hili swala katika episodi hii limeweza kuwahuzunisha watu wengi sana, japokuwa watambui ni kitu gani ambacho kiliweza kuongelewa kwenye simu hiyo kati ya Manyanya pamoja na mama yake Mati. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Dunia na usisahau kusubscribe kwa next episode. Yani kiufupi tunadondosha vitu humu.